Mama na Mama Samia, kura kwa mama huyo.
Kina mama na Mama Samia, kura kwa mama huyo.
Kina baba na Mama Samia, kura kwa mama huyo.
Kina baba na Mama Samia, kura kwa mama huyo.
Wanawake na Mama Samia, kura kwa mama huyo.
Wanawake na Mama Samia, kura kwa mama huyo.
Watanzania na Mama Samia, kura kwa mama huyo.
Watanzania na Mama Samia, kura kwa mama huyo.
Walisema ni katiba iliyomuweka madarakani, leo yupo ulingoni.
Nawatandika kwa knockout.
Walisema ni kanuni iliyomuweka madarakani, mama yupo ulingoni.
Nawatandika kwa knockout.
Kina mama na Mama Samia, kura kwa mama.
Mimi kwa kweli nimefurahia sana baada ya kusikia hivyo, lakini ila sasa biashara hiyo ya mbolea haitufikii sisi wananchi,
Ndio. Ni kwa nini unasema mbolea haiwafikii na ndio kwanza wakati ndio umeanza?
labda tu kwa sababu imeanza leo, wametutangazia leo, lakini siku zote mbolea kwa kweli haipatikani humu. Tunalima lakini hivi hivi hata mazao hatupati.
Wewe unahisi ni nini haswa mzee wangu kiweze kufanyika ili mbolea iweze kuwafikia kwa wakati? Maana rais ameweza kutoa tamko rasmi na ameweza kuwaamuru wale wakuu wa mikoa kwamba kilimo ndio kipaumbele. Wewe hilo unaliongeleaje?
Mbolea itoke tu vijijini, itoke vijijini ili watu maskini wenye hela ndogo tupate kwa vijijini.
Ndio. Ndio. Tumeweza kusikia pia ruzuku pia imeongelewa lile. Wewe unaliongeleaje ruzuku? Amesema ni lazima ruzuku iwepo pindi tutakapokuwa tunaanza swala la kilimo kwa wale wakulima kwenu nyinyi hasa.
Hiyo nayo tunaifurahia na tunaishukuru na tunaihitaji kwa kweli. Kama tutapewa mwongozo mzuri, basi tutafanya, kwa sababu tunahangaika wakati wa kulima.
Vipi katika ujio huu wa rais wa Burundi, umefurahiwa naye vipi?
Nimefurahiwa naye kwa sababu ameleta mbolea, ametengenezea mbolea kwa kweli, isipokuwa tu itatufikia tutalima. Mambo yote tu tumeyafurahia kama yalivyokuwa yanazungumzwa.
Mzee wangu, tukiachana sasa na zile habari ambazo tulizokuwa nao hapa, tunaelekea katika swala la uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao utakaofanyika Oktoba. Wewe kama wewe mzee wangu, umebeba maono gani juu ya uchaguzi unaokuja mbeleni katika swala kubwa tuliko nalo la uchaguzi?
Swala kubwa la uchaguzi kwa kweli ni kupigania kitu kilichokuwa sahihi, utakachokiona kinaenda sahihi.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa mtazamo huu, rais anatufanyia hivi, kwa nini tusimchague?
Ndio. Ndio.
Tunaweza tu tukamchagua ili na mwaka kesho tutimiziwe ipi?
Wewe ni nyimbo gani hasa unazokuwa unaimba za kitamaduni? Watanzania pia wanataka kujua sasa tena.
Watanzania wote tunakutakia heri na baraka, utuongoze tena miaka 5 ijayo. Sifa zako zinaeleweka, ufanya kazi wako bora, utuongoze tena miaka 5 ijayo.
Asante sana mzee wangu.
Kwa majina naitwa Grace Kabadi, natokea hapa Dodoma.
Ndio. Grace, ni kitu gani hasa kilichokuvutia mpaka na wewe ukaamua kuja kwenye uzinduzi huu hapa wa kiwanda cha mbolea?
Kwanza kabisa mimi pia nafanya kazi kiwanda cha mbolea.
Yes. Ni nini haswa ambacho umevutiwa nacho au maneno gani ambayo umevutiwa nayo kutoka kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Kwanza kabisa ninashukuru Mungu kwa siku hii ya leo, maana ilikuwa ni na hamu sana hii siku ya leo iweze kufika.
Yeah. Ndio.
Pia namshukuru Rais Mheshimiwa Dr. Mama Samia kwa sababu ameweza kutuletea kiwanda, ameleta mwekezaji akatuwekea kiwanda.
Yes. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nafurahi sana.
Tumeweza kusikia kauli ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba ameweza pia kutoa tamko rasmi kwa wakuu wa mikoa kuhusu swala la kilimo kwanza. Wewe kama wewe ukiwa pia ni mfanyakazi wa kiwanda hichi cha mbolea, hilo unalionaje?
Kwanza kabisa nafurahi kwa hilo tamko la Mheshimiwa Rais wetu, na ninapenda pia kuwaambia wakulima kwamba watumie mbolea za Fomi, mbolea zetu ni nzuri na nchi yetu imeweza kuleta mwekezaji kutoka Burundi kwa ajili ya Ya kuzalisha mbolea.
Ndio.
Hizi mbolea zetu ni nzuri, tunatumia samadi, kwa hiyo tunawashauri watu watumie mbolea kwa ajili ya matokeo makubwa.
Vipi katika swala la usambazaji wenu mbolea, maana vijijini ndio tunawapa kipaumbele kama rais jinsi alivyosema kwenye hotuba yake. Nyinyi hapa katika utaratibu wenu, usambazaji wenu ukoje, labda ili iwe faida pia kwa mtazamaji anaotazama sasa hivi kupitia Asheri Media?
Usambazaji wetu wa mbolea tuna kila mkoa upo, usambazaji wetu wa mbolea upo nchi nzima. Kila mkoa kuna mawakala na kuna magodauni ambayo unaweza ukayatembelea ukapata mbolea zetu za fomi.
Okay.
Kuna fomi kuzia, fomi otesha na fomi nenepesha. Zinapatikana nchi nzima. Kila mkoa kuna maambasada ambao tumewasambaza. Ndio. Mimi pia mitano tena, kwa sababu rais ametuweza kutusaidia, tumepata ajira na bado kuna ajira nyingi ambazo zitaendelea kupatikana. Kwa hiyo ajira ni nyingi nyingi sana. Kwa hivyo naona mitano tena rais wetu tutamchagua Oktoba, wote tushiriki kupiga kura, tumchague rais wetu Mama Samia kwa ajili ya maendeleo zaidi.
Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Idi Waziri Jemedari, niliyokuwa nikukuletea habari hizi mwanzo mpaka mwisho za uzinduzi wa kiwanda cha mbolea ambacho pia wameweza kuwasili leo. Marais walikuwa ni wawili wa Burundi pamoja na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ameweza kuongea vitu ambavyo ni vya msingi sana, na pia vile vile Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kuwaasa hususani wakuu wa mikoa wote na kutoa tamko juu ya swala la kuhamasisha kuhusu swala la kilimo kwamba kila Mtanzania basi ahakikishe anapata mbolea ya ruzuku tena.